Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lilmuslimin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Lakad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Ama hakika sifa njema zote na ukamilifu wa shukrani zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala pekee, Allah ambaye kwa kisa kubwa mapenzi fadhila juu sisi kamteremshia mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni upambanuzi wa kila kitu, na tena kitabu chenyewe ni uongofu na rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao, amin ya rabbal alamin. Ama hakika Allah subhanahu wa ta'ala amemleta mjumbe, na huu mjumbe sio tu kama kuja kutufikisha ujumbe, bali pia akamtakasa na kumsifu, akasema lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba hakika nyie mmekufikieni kutoka ama kigezo jema kutoka kwa mjumbe Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye akawa ni kigezo, kwamba akawa ni mfano kwetu sisi, kwamba yeye alikuwa ndo katika watekelezaji wa ujumbe mwenyewe, kwamba katika kila jambo basi yeye lile lililoamrishwa basi alikuwa kwanza kulitenda, na katika lililokatazwa basi yeye ndio alikuwa kwanza kuliacha. Ndio maana akawa yeye ndio mfano. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa sisi nafasi ya kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wakafanya fikra vipi watamfahamu mtume, matendo ya mtume katika hali mbalimbali. Wapo watu wakasema basi sisi tutasoma katika mapokezi kupitia katika watu fulani, wengine wakasema na watu fulani. Kwa hiyo tukasema kwamba hapa ndipo palipopatikana kidogo mgawanyiko baina ya Waislamu, kwamba vipi sisi tutamsoma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiongozi, umma, mwalimu, tutamfahamu vipi? Kwa kuna watu wakasema sisi tutachukua kupitia watu wa nyumbani kwake tu, watu ambao wamenasibiana kinasaba ama swala zima la kwa upande wa babani au upande mamani, lakini ambao wale wanasabu. Ama wengine akasema la, kuna masahaba maalum sisi tutakuwa tuchukua kutoka kwao, kwamba tunaona kwamba hawa ndio walikuwa wamefikiana zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama kuna wengine walikuwa na kila yule ambaye aliokaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akapata chochote, basi madhali kapata kutoka kwa Mtume, basi sisi tunachukua. Lakini sisi katika kipindi hichi, muda huu, tunaangalia zaidi mtume kupitia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi Allah subhanahu wa ta'ala anamuelezea mtume? Kwa ni jambo kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu hapa hakuna itilafu, hapa hakuna kwa ila njia kusema kwamba hakuna hasana ama ili swala itakuwa dhaifu, hakuna. Itakuwa bila shaka kila mmoja tutafikiana kwamba hili mtume kalifanya, na kwa sababu sisi tunafata sunna, tunamfuata mtume, basi bila shaka itakuwa na sisi hili inatuwajibikia kuwa na wenye kufanya. Moja katika swala hili ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuelezea mtume ni aya hii, lakad jaakum rasulu min anfusikum, bila shaka amekujieni amekufikieni nyinyi mtume kutokana na nafsi zenu. Akasema kwamba huyu mtume sio malaika, kwamba iko tofauti na nyinyi, la, huyu ni kama binadamu kama sisi, anakula, anatembea, anaoa, anafurahi, anahuzunika, analia, anacheka, ni binadamu, ni kiumbe kama nyinyi. Maanake katika hali yote ya binadamu anayokutana nayo, basi naye pia anakutana nayo. Kwa mfano, kwa nyinyi mnafiliwa, mnapoteza watu, mnahuzunika, basi alikadhalika naye alikadhalika. Kwa nyinyi mnahisi njaa, naye pia alikadhalika anahisi njaa. Kwa nyinyi mna matamanio, naye alikadhalika na matamanio. Ndio maana Mtume naye kaoa, ana maisha na nyumba yake, kila kitu, kwa sababu ni mwanadamu kama sisi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutufahamisha hivyo, lakini akaanza kutupa sifa, akasema azizun alayhi ma anitum, kwamba yeye huyu mtume anakuhurumieni sana kwa yale mashaka mliokuwa nayo, kwamba nyinyi mna mashaka na yeye yuko kwenye mashaka, wote tumezama kwenye mashaka, lakini huyu mtume yeye japokuwa yuko mashakani na shida aliyokuwa nazo zilimemkaba na yeye tabu za watoto wake, familia yake, anaona wanahangaika kama mnavyohangaika nyinyi, lakini yeye huruma yake ipo kwenu. Subhanallah. Yani mtume za salam japokuwa naye anahisi Tabu unazopata nyinyi za yeye anapata zile tabu, anaona watoto wake wana njaa, anaona familia yake inapata tabu, mashaka, yeye mwenyewe yupo katika dhiki, lakini bado kwamba yeye huruma yake ipo kwa watu wake. Kama fikra mtume haikuwa katika ubinafsi, kwamba mimi familia yangu, watoto wangu, ndugu zangu, familia mtume ama mtume sallallahu alayhi wasallam, fikra yake na huruma yake ilikuwa kwa watu wake. Alikuwa yeye akifikiria watu, vipi umati wangu, vipi watu wangu, vipi hali zake. Alikuwa kwanza hajitangulizi mbele kujiangalia yeye. Na hii ndio matatizo katika viongozi wengi wa kiulimwengu, kwamba kwanza anapiga mahesabu kwamba yeye kama akiwa kiongozi ama mtu yoyote katika ulimwengu huu, kwanza anachoangalia, mimi napata nini, mimi mwenyewe nina shida, mimi mwenyewe nina hili, kwanza mimi mwenyewe nina mahitaji. La, Allah atufahamisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba alikuwa selfless. Maana nini? Kwamba yeye alikuwa kwanza anafikiria watu, japo kwa yeye mwenyewe vile vile ni mtu ambaye ni kiumbe naye kwenye dhiki, lakini fikra yake ni kwamba vipi watu wale wataondoka na ile dhiki. Lakini sio kwamba Mtume sasa alikuwa anahurumia, lakini Allah Taala akaelezea harisun alaikum. Sio tu kwamba Mtume anahuzunika, anahuzuni tu kwamba yale ambayo nyinyi yanakuhangaisheni, shida zenu na tabu zenu, kwamba yeye anahuzuni nazo, la, lakini harisun alaikum, sivyo tu, lakini anahangaika sana. Maana sio kama yeye anamuuma tu kisha anayaacha, wallahi wanapata tabu bwana watu wangu, alafu ndio wanapata tabu. La, kwamba anafanya fikra na mawazo mbalimbali, anajaribu kutafuta kila njia, vipi watu wake wataonekana na shida alikuwa nazo. Tuko pamoja kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anamweleza mtume sio tu kwamba alikuwa na huruma, bwana mtu fulani bwana shida, maisha yake magumu, bwana we, bwana, la, alikuwa haishi kuona huruma, lakini kwamba anaangalia ni vipi huyu mtu kutokana na hali yake sasa hivi alivyo, ni vipi tutaweza kumsaidia akaondoka na hali hiyo. Mtume fikra yake kwamba vipi ataweza kuondosha. Alikuwa mtume mtu wa fikra, sio huzuni tu, jamaa maisha yake magumu bwana, hali yake sasa hivi taabani bwana, sasa hivi mtu fulani ana matatizo fulani, basi. La, hii haijatosha. Mtume alikuwa haishii hapo, alikuwa akiangalia vipi kwamba huyu ana tatizo hili, vipi tunaweza kumuondolea tatizo hili, huyu ana jambo hili, huyu hajaoa mpaka sasa hivi vijana kweli, vipi tutafanya? Kwamba yeye mtume kila wakati alikuwa akikaa ana fikra juu ya umma wake, vipi zile shida zitaondokana. Nini mtume sasa anafahamisha au nini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba hizi ndio sifa za mtume, na maana yake nini? Vitu viwili hivi vinakwenda pamoja. Kwanza inaanza huruma. Kwa watu sisi tunakosa huruma juu wenzetu, basi hata siku moja tutakuwa na fikra kumsaidia mtu kuondokana na shida zake. Kwanza huruma. Binadamu anapokosa huruma ya kuwahurumia watu kwa shida zao, basi pia atakuwa na fikra ya kuangalia jinsi gani anaweza akawasaidia wale watu kuondokana na hizo shida. Kwa mwanadamu anapokosa huruma, akawa yeye hajali, anaishi maisha kipekee yake peke yake, basi ya wengine anakuwa hajali. Hajali kabisa maisha mengine. Yeye kama atakaa kwenye meza yake anakula mikono saba, mikono sita, na kuna mwingine kule yeye saa nyingine riski hiyo moja boflo anaitafuta, anahangaika kuitafuta riski na watoto wake. Ikisha yeye akikosa ile huruma tu, kwamba ile kumhurumia ikikosekana, basi hata ile swala la pili la kusaidia litakuwa linakosekana. Kwa hiyo kwanza Allah anaeleza mambo haya ili yafanikiwe. Kwanza sisi Waislamu, ili tuweze kuondoa shida zetu zilizo katika jamii, ili Waislamu tumalize matatizo sisi ndugu, jamaa, marafiki, majirani, ili tuweze kumaliza matatizo na shida za wengine, kwanza tuwe watu wa kuhurumiana. Tukiweza kuhurumiana kikweli kweli, pale itakuja fikra sasa, watu watakaa pamoja, bwana sikilizeni bwana, hapa kuna mtu kijana hapa, kuna mtu hapa mama mume kafariki bwana, amekuwa yatima, watu kachona tu yatima bwana, hana kumsaidia. Watu pale wanakaa kwa sababu ile huruma yao, basi wanakaa wanafanya fikra jinsi gani ya kumsaidia yule mwanamke. Lakini angalia ile umma, wallahi inasikitisha kwamba watu wanajua katika mtaani kwamba mtu fulani ana shida na hali moja mbili tatu, lakini watu kwa sababu kukosekana kwa huruma ile juu ya watu wengine na kila mmoja akashikana lake, basi unakuta watu kila siku dhiki na shida zinaongezeka katika jamii. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ipatikane huruma. Ikipatikana huruma ya kweli, basi hapo itapatikana kweli njia Kutafuta jinsi gani ya kuwasaidia wale watu. Kwa hiyo kwanza ipatikane huruma. Ikipatikana huruma kweli, basi bila shaka njia itapatikana kusaidia. Nini Allah Subhanahu wa ta'ala, Waislamu tujenge tabia kuhurumiana. Tukihurumiana kikweli kweli, sasa si kimdomo, namhurumia bwana, bwana maisha yake tabu. La, huruma ya moyo sasa, basi wallahi thumma wallahi, bila shaka yote kitaanza kufanya fikra vipi ya kumsaidia yule mtu. Na wallahi tuko na tabia hii ya kuweza kusaidiana, matatizo mengi Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuondolea. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie sisi katika cha Mungu, tuishi na cha Mungu, tufulie pamoja na cha Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.